Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena tunaendelea kupata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusu imani yetu. Tukiwa katika kipindi hiki cha Majilio ambapo tumekwisha kukianza Dominika iliyopita, tunapata nafasi ya kujifunza kiundani nini maana ya Majilio. Majilio yana maana gani kwenye maisha yako wewe, kwenye maisha yangu. Lakini pia tutapata wasaa wa kujifunza maana ya neno Masia. Masia ni nani? Anafanya kazi gani? Na kwa nini Waisraeli walimsubiri mno Masia? Pia wakati huu tutapata nafasi ya kujifunza kwamba Majilio katika maisha ya Wayahudi, maisha ya Waisraeli, na ni manabii gani walioweza kumzungumzia huyo Masia. Kwa hiyo tutapitia katika vitabu mbalimbali vya Agano la Kale ili tuweze kuona utabiri ambao ulitolewa juu ya Masia. Masia atakapokuja atakuwaje, atafanya nini na atawaongoza watu wa Mungu katika mambo yepi. Lakini tutapata nafasi ya kuona Majilio katika mazingira yetu, katika maisha yetu, katika maisha yako. Neno Majilio lina kujenga katika lipi na inakusaidia nini? Lakini tutaona pia Majilio katika historia ya kanisa. Kipindi hiki cha Majilio ambacho tunacho sasa na muundo tulio nao umetokea wapi na umepitia hatua gani mpaka kuja katika mfumo huu mzuri tuliokuwa nao sasa. Lakini tutapata nafasi pia ya kujifunza mambo muhimu ambayo tutazingatia katika maadhimisho ya kiliturujia, ikiwemo masomo, nyimbo zinazotumika wakati huu, mapambo, rangi za mapambo na mavazi ya mapadre na ala za mziki, vinanda, ngoma na kadhalika. Hayo yote tutayaona kiundani na kwa usahihi. Lakini pia tutapata nafasi ya kujiuliza kwamba tufanye nini katika kipindi cha Majilio. Mimi na wewe tunadaiwa katika lipi? Kaka, dada, kijana, mtoto, baba, mama, mzee, unapaswa kufanya nini wakati huu wa Majilio? Majibu tunapata katika neno la Mungu. Kisoma Injili ya Luka kuanzia ile sura ya 3, usome kuanzia aya ya 4 mpaka hadi aya ya 14. Yapo maelekezo mbalimbali: nyosheni njia ya Bwana, yasafisheni mapito yake, mabonde yatajazwa, vilima vitasawazishwa, palipopotoka patanyoshwa na kadhalika na kadhalika. Lakini pia tunaweza kupata mafundisho kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, ukasome sura ile ya 3 aya 11 mpaka hadi aya 14. Yapo maelekezo mazuri pale. Sura ya 13, samani, sura ya 13 aya ya 11 mpaka 14. Yapo maelekezo kwamba wakati huu na wakati wote kwa kweli wa Kristo tunapaswa kutembea kama watoto wa nuru, tusimezwe na mambo ya ulimwengu huu, ikiwemo masuala ya urafi, ulevi, tamaa za mwili, uasherati, ufisadi na matendo mengine ya kuchukiza yasiyompendeza Mungu. Na katika wakati huu wapo watu muhimu sana ambao hao kwa mafundisho yao, kwa maisha yao wanatusogeza na Kristo. Watu hao ni mama yetu Bikira Maria, Nabii Isaya, Yosefu mume wa Bikira Maria, na Yohane Mbatizaji. Tutaenda kuwaona hao na wasifu wao. Na mwisho kabisa, kipindi hiki cha Majilio kinatupatia matunda gani? Tutaona kinatualika tukeshe, kinatualika kufanya uongofu wa ndani, mabadiliko ya ndani na kuacha dhambi, metanoia, mabadiliko yale yenye tija ambaye tusaidia kumfurahia Mwokozi ambaye anakuja kwetu katika kipindi hiki cha Noeli, lakini pia anakuja kwetu katika siku ile ya hukumu ya mwisho. Asanteni kwa kunisikiliza na kuomba uendelee kucomment, kulike na kusubscribe. Asante.